Kwanza nataka kusema hivi, nyumba yoyote inayoweza kukaa pamoja na kuzungumza ni nyumba itakayokaa salama. Hivyo hivyo na nchi, kama tumepata nafasi ya kuweza kuzungumza kwa pamoja, watu wengi wamejaza hili holi la Nyerere, tujue kwamba Watanzania tuko salama. Lakini sio hivyo tu, mambo ambayo tumezungumza ni mambo ya kujenga nchi ambayo yanatuwezesha zaidi kutatua tatizo ambayo inatupata kila siku, uwakilishi wa watu katika mabaraza ya maamuzi. Huo ndio unaleta ugomvi kila mahali katika mataifa mbalimbali zaidi ya Afrika. Tumeanza leo kuzungumza mambo ambayo ni ya kawaida, 4R ambayo Mheshimiwa Rais amezungumza. Mimi naona ni mambo ambayo ni mazuri sana, na hizo 4R ni R za kila mmoja, ndio maisha yalivyo. Ni lazima kila wakati ujitafakari, unakwenda wapi, unafanya nini. Lazima ujiimarishe na ufanye marekebisho mbalimbali hata katika maisha. Lakini tumekuja kuzungumza uwakilishi wa kina mama katika vyombo vya maamuzi, katika vyama vya siasa. Ni jambo zuri kwa sababu wakina mama ndio wanatuchagua ambao tunataka kuingia katika mabaraza haya. Mimi nimekuwa mbunge kwa muda wa miaka 15. Natoa shukrani kwa kina mama wengi ambao walionifuata na wakanichagua. Kwa hiyo kama tunaweza kuchaguliwa, kwa nini tusiwape nafasi ya kuingia katika mabaraza hayo? Wito wangu mimi kama mwenyekiti wa UDP, wanawake wote wanaotaka kuingia kwenye siasa katika UDP hakuna ubaguzi. Karibuni, njoni. Mkitaka uwenyekiti na wananchi wanawataka, mtapata wenyekiti na vitu vingine. Kwa hiyo mimi naona kikao hiki cha leo kimekuwa ni kikao kizuri sana. Pia tumezungumza kwa leo mambo ya ruzuku. Ruzuku kwa vyama ni kuimarisha vyama. Ni ukweli usiopingika kabisa kwamba vyama vingi, ukiondoa vyama vikubwa vilivyo na wabunge, vinaendeshwa na viongozi wa juu wa vyama. Mimi ni mwenyekiti wa UDP, nisipotoa hela yangu hata pamoja na hela ya ustaafu, chama hakiwezi kupata hata mahali pa kufanyia kazi, yani ofisi. Kwa hiyo kwa kutoa ruzuku, kama watu wengi ambao wamesema kwamba pawe na minimum ambayo yani kiasi kidogo cha mwisho, kiasi kidogo ambacho kinagawiwa kwa vyama vyote vilivyopata usajili wa kudumu, ni njia mojawapo ya kuimarisha demokrasia. Na watu wanasema kama wewe usipowekeza katika utaratibu mzuri wa vyama na msingi wa kuendesha nchi kwa vyama vya siasa, vyama vingi, basi jiandae kwa machafuko ambayo yanaweza yakakupata. Tanzania hatutaki machafuko. Tanzania tunataka kuishi kwa kupendana na kwa usalama. Naona kikao cha leo kimekuwa na mafanikio makubwa, na naangalia kikao cha kesho, natumaini kitakuwa pia na mafanikio makubwa sana.